Tena kusema, wenzangu wa Kenya, huu ugonjwa tuko nao pamoja. Tulitembea hii barabara miezi ya mwanzo kule mwanzoni mpaka tukafika wakati, kwa sababu serikali na wananchi pamoja tuliweza kutimiza jukumu letu kama wananchi, tukaweza pamoja kuhakikisha ya kwamba tumefuata sheria ambayo tulikuwa tumepatiwa na wataalamu wetu wa kiafya. Na kwa sababu ya vile tulitembea pamoja, tukaweza kwa muda mchache, kwa sababu tulikuwa tumecontain huu ugonjwa, tukaweza tena sasa kuanza kufungua, kuwezesha Wakenya na nchi yetu kurudi kazini na kuanza tena kufufua uchumi wetu. Lakini wenzangu, wakati tulifanya hivyo, badala ya kuendelea na ile taratibu tulikuwa naye, badala ya kuendelea na ile taratibu ya kujikinga na kukinga wenzako, tukarudi ni kama huu ugonjwa umetuondokea. Vile twaongea leo, ni wengi ambao wananiangalia kwa runinga ama wananisikiliza kwa redio, ambao wanajua moja ama mwingine ambaye ameaga kwa sababu ya hii ugonjwa. Na nikisema huu ugonjwa unaendelea kuenea, nawaambia kwa uhaki. Kuna wengine wanasema ugonjwa uliisha, ugonjwa hauko, kule hakuna, kule hakuna. Mimi nataka kuambia ni Wakenya, tusichukue uhuru ambao tuko nao, uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa wananchi kuelezwa na viongozi wao wa serikali uhaki wa kile ambacho unaendelea, alafu mujipime na wengine ambao hawaongei ukweli ya yale ambayo yanaendelea katika nchi zao. Uhuru ni kitu cha muhimu. Twawaeleza kwa uhaki, haya ndiyo yanaendelea, hatufichi. Na hatufichi kwa sababu jukumu la kwanza la serikali ni kuhakikisha tumelinda maisha ya wananchi wetu, na hatuwezi kufanya hivyo tukiwa hatutawaambieni ukweli. Kwa hivyo tusijilinganishe na mtu yeyote. Tusiseme kule kuko hivi, hapa huko hivi. Hapana. Angalieni ukweli. Na vile nimesema, najua ya kwamba hakuna mtu, hakuna mmoja wetu ambaye hajui rafiki, dada, mama, mzee ambaye ameangamia kwa sababu ya huu ugonjwa. Na ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba tumejilinda na tumelinda wale ambao tunapenda. Na mimi nawaomba kwa heshima, kwa heshima kubwa sana Wakenya wenzangu, ya kwamba hatutaki kurudi nyuma, hatutaki kufunga nchi tena, hatutaki uchumi wetu sasa urudi nyuma, hatutaki watu yetu wawe hawana na uwezo wa kwenda kazi na kupata riziki yao ya siku. Na hiyo yote itategemea vile wewe binafsi utafanya na vile wewe mwenyewe Utachukua jukumu hiyo yako kibinafsi, kusema ni jukumu langu kuhakikisha ya kwamba nimepambana na huu ugonjwa na nimehakikisha sijapatia mwenzangu, sijapatia bibi yangu, sijapatia watoto wangu, sijapatia mamangu, sijapatia babangu. Na hiyo ni kulingana na vile we mwenyewe utajitunza ndio uweze kutunza wenzako. Na mimi sitaki niwadanganye. Na nilisema hapo katika hiyo speech nimesoma ya kwamba hata sisi kama viongozi tumeanguka mtihani. Tumeanguka mtihani ni kwa sababu hata sisi vile tumekuwa tukijiendesha ni kama hakuna ugonjwa. Mikutano bila barakoa, kulete watu pamoja bila social distancing. Na mambo hayo yametuumiza. Na ndipo leo pia nawaomba pia viongozi tuongoze kwa mstari wa mbele. Tusiwe watu ambao tunaongea lakini tunatenda mengine, kwa sababu wananchi wanatuangalia. Ni jukumu letu kutenda yale na kufanya yale ambayo tunaambia wananchi wetu wafuate. Na tutachukua hatua kwa yeyote ambaye hatafuata yale ambaye tumekubaliana hapa, awe ni nani ama ni nani. Twasema maisha ya Wakenya kwanza, mambo mengine baadaye. Kwa hivyo, Wakenya wenzangu, niwaombe tena nikimalizia, tafadhalini tuje pamoja, tupambane na hii jangwa la corona, tuimalize kati yetu na tuweze kuendelea na shughuli zetu za kikawaida kama Wakenya. Lakini tusipofanya hivyo na huu ugonjwa uendelee kuenea na kuchukua maisha ya wananchi wetu, hatutakuwa na budi isipokuwa kwenda hata zaidi kuweka masharti ambaye itasababisha kila mtu afanye yale ambaye anatakikana. Kwa hivyo nawaomba tufanye kwa hiari yetu, tufanye kwa sababu ya mapenzi ambayo tuko nayo na Wakenya wenzetu. Tusijipende, tusahau tuko na wenzetu. Tujikumbuke kama Wakenya na tutembee barabara hii kama Wakenya na tusaidiane kama Wakenya. Na nyinyi wenzetu waandishi wa habari, yangu ni kuwaomba, tusaidieni kuelimisha watu wetu, tusaidieni kutambua yule amekataa kufuata, yule kiongozi ame expose us, show us out, show us out, call us out, even we as leaders, if we fail in doing and practicing that which we preach. Because that is the only way we shall save our country. That is the only way we shall deal with this disease. Nasema asanteni.